Yaani wewe si jeuli jeuli, bila kujua kwa misa mamako nakuchukia. Unajua nakuchukia na hapa hulambi hulambi, yaani hapo utakula kwa macho tena, usiniangalia na jicho baya mimi. Unakaa hapo unakaa kihuruma huruma kama une huruma mamako. Hmm? Unajua babako hapa amekuwa shasha yako ya kula. Utakula tu na yaani wewe utaishia tu kula kwa macho. Wataka nikutendee kila kitu mimi mamako mzazi? Mamako mzazi kalala huko makaburini, hajui hata amekuacha na hali gani. Hmm? Eti. Hey. Hey, kumbe unijui vizuri wewe. Yaani wataka mimi nikae chini nianze kukupikia nikupikie wewe? Labda utafute bwana. Eh? Tafuta bwana uko uolewe. Lakini usitegemee eti mimi nikae nikikufanyia kila kitu. Angalia wanangu wenyewe tu ananishinda, alafu nihangaike na wewe. Nikome.
Habari za hapa?
Ni nzuri, karibu mume wangu.
Asante. Kisinia, vipi mbona unalia? Unaumwa? Nini shida? Nini shida?
Tumbo itakuwa linamuuma yule. Maana alikuwa anakula hapa najisikia vibaya kaenda kukaa pale.
Kwa hiyo kama mtoto alikuwa anajisikia vibaya ndio unaambia pumzike baada ya kumpatia huduma ya kwanza?
Amna, nilikuwa nakula kwanza.
Kisinia. Nini kinakusumbua? Nini kinakusumbua? Una shida gani?
Mume wangu tumbo linamsumbua. Ana shida gani? Ana shida gani? Na kama umemkuta pale tumbo linamuuma yule.
Okay, sawa, basi mpeleke hospitali. Jiandae uende hospitali.
Mama amesema mimi nikale makaburini.
Unasemaje?
Mama amesema mimi nikale makaburini.
Dina, kama kuna siku ambayo uliwahi kunikosea, sikumbuki. Ila leo umenikosea.
Mume wangu huyu anataka kututenganisha ndoa yetu. Yaani mtoto ana maneno machafu, sijui hata anatwaga wapi. Anayekufundisha maneno wewe ni nani? Nani kakufundisha maneno wewe?
Shut up! Amekukosea nini huyu mtoto? Huyu hajapenda yeye kuwa hivi. Huyu hajapenda yeye kuwa hivi. Ni kazi ya Mungu, Mungu tu. Hajapenda yeye kuishi bila mama. Dina, kwa nini unamtendea namna hii? Dina, kuna siku hata moja nimewahi kuleta zawadi hapa nikampatia mwanangu, alafu nikawabagua watoto wa mama? Kwa nini unamtendea namna hii? Kwa nini unamtesa?
Mume wangu, basi hata ungenisikiliza hata kidogo.
Utaniambia kitu gani niweze kukusikia na kukuelewa? Ingalikuwa nimefika hapa nimekuta mnakula, huyu mtoto amekaa huko analia. Na hii ni bahati nimeshuhudia kwa macho.
Kwa leo mimi namnyanyasa huyu mtoto. Mume wangu,
Tulia kwako, mwanaharamu mkubwa wewe. Niliyekukosa haya. Siwezi kuishi na mwanamke kama wewe. Siwezi kuishi na mpumbavu mjinga mjinga kama wewe.
Baba msamehe.
Tulia.
Baba msamehe.
Tulia. Kisinia. Tulia.
Baba msamehe.
Tulia.
Baba msamehe.
Tulia. Wewe na takataka zako sihitaji kuwaona hapa. Huo ndio msamaha mkubwa niliotoa. Vinginevyo leo ungemtambua Mungu yukoje.
hapana mume wangu, usinifukuze.
Unataka uone upande wangu wa pili?
Sasa nyingine ya kwenda tafadhali.
Unataka uone upande wangu wa pili?
Hapana.
Inuka. Inuka. Wapuzi wakubwa nyinyi.
Usinifukuze tafadhali. Mbona kusikiliza tu upande mmoja, lakini hujanifanyia haki.
Nampenda sana mwanangu.
Kumbuka ndo mume wangu.
Nampenda sana mwanangu. Tunaondoka.
Hujapaswa kunifanyia hivi.
Tukirudi nisikute kinyago hata mmoja hapa.
Nyamaza, usilie.
Nitawapeleka wapi? Sasa nyingine ya kuwapeleka, tutaenda kuishi wapi?
Nyamaza, tumuombe msamaha baba. Mama, nyamaza, usilie.
Usilie mama, nitawapeleka wapi?